Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Wakati ule Yesu alisema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na dunia, kwa maana umeyaficha wenye hekima na busara mambo haya, ukawafunulia watoto wachanga. Ndivyo Baba ilivyokupendeza. Nimekabidhiwa yote na Baba yangu. Hakuna amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Hilo ndilo neno la Mungu.
Sifa kwako, ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi neno la kuwaza na kuwazua asubuhi ya leo ni kwamba Yesu anazungumza na nasi ambao tuko na imani, na anatoa shukrani kwa ajili ya wale ambao wamefunua mioyo yao, roho zao, mawazo yao kwa kuweza kumpokea yeye na neno lake. Yeye anatoa sifa kwa wale ambao wamefunuliwa neema hiyo, zawadi hiyo. Si kusema kwamba yeye anawachukia wenye hekima na busara, ambao mara nyingi wanajawa na ile tunaita kiburi. Mimi nina akili nyingi, mimi nina hekima nyingi, mimi nina mali nyingi, mimi nina mimi, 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 mimi. Nasema hiyo hapana. Na anatoa mfano ya mtoto. Mtoto yeye kila wakati ni kupokea. Kutoka ile siku anaanza kujua jina baba, mama, alafu tunampeleka shule ya chekechea, shule ya nasari, anaenda anafundishwa ba, be, mpaka anajua A, B, C, D yote, mpaka anaanza kujua kuunda sentensi, anaanza kuongea, anaanza kujibu, anaanza kuuliza maswali. Akili yake inapokea na anayo moyo wa kutaka kujua, na anafundishwa na kile wewe unasema, kila mwalimu anasema, kile marafiki zake wanasema, kile anaona na kile anasikia. Alafu ndio tunamwangalia, anayo huyu, ana akili, huyu anaweza kukumbuka, na ndio sababu anapewa mtihani. Tunasema ana akili sababu anajua, anaweza kukumbuka. Ubongo inanyonya elimu zote, ubongo yake inanyonya elimu zote, mafundisho yote. Ndio sababu hata wakati tunapokuwa kwa nyumba, hapana tukanana wewe mama. Mtoto anajifunza hiyo. Alafu anasema kesho hana adabu, hana heshima, sababu anaona, amesikia kile wewe unasema. Na yeye akipokea huku nje, anasikiliza huku nje, alafu akipata, alafu unasikia, unaambia usiseme hiyo tena, usiseme hiyo mbele ya watu, hiyo ni aibu. Hata yeye hajui aibu ni nini, ni jina tu inaitwa aibu, yeye hajui. Baadaye ndiye akikua atajua.
Hivyo ni lazima kuwa na nidhamu ya mdomo, sababu hiyo mdomo yako inaweza jenga ama inaweza bomoa. Wewe unakasirika kwa sababu mtoto anaongea mambo machafu, na pengine ni wewe ndio wewe na umemfundisha. Unaona? Sababu anaamini wewe, ama kumpiga. Sasa anaona tu mambo yote ni kupigwa, ni kupatiwa nidhamu. Hiyo sio nzuri. Ni kuzungumza na yeye, kueleza yale yaliyo mema. Mtoto ni kupokea. Ndio Yesu anasema nini? Umeficha kwa watu wenye akili na hekima, ukafunulia watoto wachanga, wale ambaye hawajui, wale ambaye wana hamu ya kutaka kujua. Hiyo ni mzuri, kutaka kujua ni mzuri. Na ndivyo hata sisi mioyo yetu haiwezi kutulia mpaka itulie kwa Mungu. Huwezi kukoma kutaka hiyo ngaro kakore kakoro haiwezi kutulia mpaka itulie kwa Mungu. Haiwezi haiwezi mpaka itulie kwa Mungu. Na unajua ukipata Mungu umepata yote. Na ndivyo Yesu anasema nini? Ukawafunulia watoto wachanga, na ndivyo ilivyokupendeza. Inampendeza Mungu kwa yule anataka kupokea, kutaka kujua. Na akipata kujua, basi inaingia moyoni, imeingia masikioni, ubongoni, inateremka moyoni, inakuwa tabia. Unaanza kuwa mwema mwema. Lakini kwa mwenye kiburi, mwenye kujihisi kwamba ana kitu gani anamkataza huyu mwenye akili, mwenye elimu, ni nini? Ni kwa sababu anaona kwamba yeye ni kiumbe tofauti, yeye anaanza kuwa kama Mungu. Unaona hiyo kiu? Hata Adamu alidanganywa na shetani, ukikula hiyo tunda utakuwa Mungu, utakuwa Mungu, utakuwa miungu. Kwa hivyo unajawa na kiburi. Kiburi ni nini? Kiburi ni kule wewe ni kuzungumza juu yako mwenyewe. I am, I am, I am, I am, I am. Mimi, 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 mimi. Kwa hivyo watu wote wako hapa ni wewe tu ndio unaweza kuwa. Wewe ndio kitu, wewe ndio mtu. Kwa kila mtu hapa yote wewe ndio ariye kile. Si afadhali usifiwe kama afadhali oke amani ati kwene yoko kwene kwene. Anibara hiyo wewe ndio unajitangaza. Si watu wanaanza kuchoka na wewe? Ndio. Wanasema chema cha jiuza, kibaya chajifanya nini? Chajitembeza. Nani anataka kujitembeza kama malaya? Nani anataka kujitembeza? Bana, uonekane wewe ni mzuri, si wewe kujipendekeza. Unaona? Ndio tunafundishwa leo. Mtakatifu Bonaventure yeye alikuwa msomi mwenye akili mingi, anafundisha wanafunzi wa university na kadhalika. Hawa ndio walijenga ukuta na nyumba ya Mungu. Kwa namna gani? Kwa kuwaza na kufikiria na kunyenyekea mbele ya Mungu na kuanza kujua maisha ya kiroho, maisha ya ndani, si ile ya ambayo wanafunuliwa na akili na elimu, ya ndani. Maisha ya kuweza kujifungia na kuweza kuomba na kusali.
na kuweza kufunuliwa hekima ya Mungu. No? Ule mwenye kujua na mwenye akili ni yule ambaye anaweza kugundua kwamba yeye si kitu mbele ya Mungu. Unaona? Yule anagundua kwamba yeye hajui, bado amepungukiwa, hajaelewa vizuri. Huyo ndio mwenye hekima na akili, na huyo ndio mtu anaweza kujua, anafunuliwa siri za Mungu, si yule mwenye kiburi. Sasa kama wewe unapata alama ile nzuri zaidi, wewe unajiona kama wewe ni tamu kuliko sukari ama kuliko asali. Asali hapana, hapana. Ukisifua sana, wanasema mgema akisifua sana. Ukisemekana wewe ni mzuri, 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 basi masa hiyo unaanza kurelax. Basi kutoka na ekipe. Analalia wewe. Kwisha wewe. Kwisha wewe. Sababu unajivuna, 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 basi kuanguka kwako, kwa sababu huko juu, ukianguka huko juu, kutoka huko juu, basi kwisha wewe. Lakini yeye pengine ukiwa hapa chini, unakuja kwa chini, kwa chini, kwa chini, kwa chini. Hata ukianguka unaanguka hapa karibu, huwezi umia sana. Uliko ya bala si ndio hiyo? Usijipeleke, wala jipeleka sana jana huko juu sana. Mia kujikia dia meri yo kukiniai. Wacha Mungu akupeleke. Lakini meri yo unaenda ili uwe huko chini tu nikitione. Alafu Mungu tena akupeleka peleka hivi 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 mpaka jitoto pia. Lakini meria unajipeleka huko kwa unyenyekevu, kila kitu ni kwa unyenyekevu. Hata kama ni mzee anauliza hata watoto wake ibada ya na korona, hata kama wewe unajua ansa yake unauliza, lakini kweli ni yake. Hata hao watoe mao. Kama ni mama nauliza watoto wake na mzee, mwanone gani kweli ni, hata kama unajua meera kama ya ayonge abala mimi nimesema hapana, wacha hata wengine waseme. Na hapo tena kwa mambo sasa ya kiroho unampatia Mungu pia nafasi. Unampatia pia Mungu nafasi. Hiyo ndio hekima. Usiseme kila kitu ninajua, unakuwa mjuaji. La. Unajichunguza kwa mambo ya kiroho, unaona kila wakati tunasema nini? Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana kila wakati. Kila wakati mbele ya Mungu. Tukianza tu nimekosa mimi, nimekosa, nimekosa sana. Unaona? So tuwe wanyenyekevu. Na bila shaka Mungu kwa wale ambao ni wanyenyekevu wanajazwa. Mungu anakuwa na nafasi ya kujaza neema zake, zawadi zake. Na wewe bila shaka utapata utulivu moyoni, na mawazo pia yatakuwa katika hali ya utulivu, na utakuwa unapowaza juu ya jambo unachagua iliyo nzuri, iliyo sahihi, njia ambayo ni ya Mungu, matakwa ya Mungu, kile Mungu anataka, kwa sababu mawazo yako na yake inaenda pamoja. Hauna kiburi. Mungu anapata sauti jinsi ya kuweka neno ambalo linakuongoza. Bila hiyo, hiyo ndio maana ya kuwa wale ambao ni wadogo, wale ambao ni wachanga wanaweza kupokea zaidi kushinda ambaye wale tayari wamejihisi kwamba hawa ni miungu. Tumsifu Yesu Kristo.